Na Mungu akusikie. Unakumbuka jinsi uliteseka kwanza, ukateseka habari ya kazi, habari ya maisha.
Ndiyo.
Hebu tuambie ile ndoa ilikuwaje? Sidhani kama kuna mtu hapa anaweza akavumilia kama wewe. Hebu tuambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Sogeza maiki yako mdomoni kidogo.
Kwa kweli Mungu anatenda. Mimi kweli nilikuja hivi hapa, sikuwaga hivi. Nilikuwa na shida ya ndoa. Yaani sijui kama kuna mtu ameweza kuvumilia kama ndoa yangu mimi. Mume wangu kila kitu alikuwa mlevi, hatunzi familia, yaani kwa kila kitu, kila siku ni ugomvi ndani, silali. Kila siku nilikuwa nalia mpaka nilifika kwa mama, kwa mtumishi. Nikamwambia niombee ndoa ivunjike maana sitaweza kuishi naye tena. Lakini mama aliendelea kuniombea. Hivi ninavyoongea sasa hivi ana mwaka mmoja na miezi mitatu ameacha pombe, hanywi kabisa. Na amebadilika kabisa.
Na amerudia kazi yake vizuri.
Yuko vizuri kabisa.
Na chakula analeta ndani ya nyumba.
Vizuri.
Sasa unasemaje? Je, wakati ule ulipokuwa unaniambia niombee, ningekwambia achana naye kabisa. Unakumbuka ulimleta hapa anavuta sigara pale, sinamchungulia, anatupa kichungi pale, anakuja na mimi namuombea.
Ndio. Ni kweli.
Unaona hiyo? Kwa hiyo ngoja nikwambie, kuna ndoa nyingine zinaweza zikaja mbele yako, kijana mwingine akaja kwa ajili ya kukufundisha maeneo fulani.
Ndio.
Mwanamke anayekimbia ndoa pasipo sababu za msingi, maana yake huyo hafai. Kuna msingi wa kukimbia bibi, kukimbia mume, nitakuja kuwaambia. Siku nyingine tutatoa watoto kabisa, alafu nitawaambia, maana ni mambo ya matusi. Sasa haifai kwa watoto. Kuna vitu ambavyo vinasababisha umkimbie mume, lakini sio eti kwa sababu amelewa au anakunywa piwa, ni huyu ni huku ndo kuna shida, au anakunywa piwa unasema ngoja umkimbie. Kazi yako wewe ni kupiga magoti kuomba mpaka huyo mwanaume abadilike. Kwanza mwanamke atapewa thamani. Biblia inasema ya kwamba wako wapi wanawake waombolezaji? Bwana asifiwe. Amen. Unaishije sasa mama Natisha?
Na mpango wa kuja kushuhudia, maana alivyoacha kunywa pombe kweli hata familia yangu hakuamini.
Una mpango wa kuja kushuhudia?
Akaniambia nimeacha kunywa pombe. Kweli mnaweza kuona kitu cha ajabu, yaani mnaweza mkashangaa. Maana mume wangu alikuwa anunui kitu kikakaa. Cha kwanza akaja akasema nimenunua baiskeli. Mpaka sasa nashangaa, sasa umenunua baiskeli? Tukasema siku mbili haitakaa, itaondoka. Kweli ile baiskeli mpaka leo bado ipo. Akaja tena amenunua toyo. Mpaka tunamshangaa sana Mungu.
Ndio.
Na bado kidogo tunaenda kumalizia kiwanja, tunaanza kujenga. Ndani ya mwaka huu.
Bwana asifiwe.